Karibu.
Asante sana.
Jisikie upo nyumbani. Niambie kipenzi.
Safi. Mambo poa poa.
Mambo poa.
Sasa mai, nisaidie maji ya kunywa.
Haya sawa, ngoja nikuletee. Unye vipi huyo kuchanganyikiwa kaanza lini? We! Dada, kumbe ulitoka? Ndo narudi saa hizi.
Wewe. Mbona uko hivyo?
Mimi dada, nilikuja na mgeni.
Mgeni? Mgeni gani?
Dada, mchumba wangu nilikuja kutambulisha.
Mchumba wangu nilitaka nikutambulishe hapa. Hivyo mtoto una shida gani wewe? Watu wa siku hizi mna shida gani nyie, eh? Hivi umri wako wewe kwanza kunitambulisha sio wachumba sio wanaume? Kwa nini usisubiri huko unakwenda utayakuta mambo mpaka utachoka mwenyewe?
Lakini dada, sio kwa ubaya, nilikuwa tunataka umjue kwamba mtu anayenipa furaha mimi katika maisha yangu.
Wewe. Nisikilize mdogo wangu nikwambie. Hivi wanaume wanajua uzuri kuliko mimi? Eh? Wanaume wamewashinda mama zetu, bibi zetu. Wewe utawaweza wewe? Eh? Achana na mambo ya wanaume. Watakupotezea muda wako. Nisikilize mimi, achana kabisa na mambo hizo. Sawa?
Sawa dada. Yaani huyu dada sijui ananionea wivu. Hajawahi kunitambulisha shemeji hata siku moja. Sina shemeji yoyote ninayemjua humu ndani. Da, ila my love wangu kashaondoka jamani. Dada.
Klopa. Naona una maswaibu mengi mpaka unakimbia kama kichaa.
Kwani wewe nani?
Upasi kunijua. Nimekuja kukupa onyo. Achana na yule binti.
Kwani katokea wapi? Mwaka nimeingia mtungi wa vibwengo.
Mshikaji wangu, dunia ina mambo mengi sana.
Kwani?
Kuhusu shemeji yako. Yaani shemeji yako sasa amebadilika sana. Nahisi kuna mjinga mjinga anamshika masikio. Yaani kawa jeuri. Sasa sijui anafanya hivi kwa sababu ya madhaifu yangu. Maana amebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa mshikaji wangu, mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Sio kwamba nakupa kazi, lakini huu ni msaada kama mimi rafiki yako. Mimi nataka unichunguzie shemeji yako.
Sikiliza bana Black. Ujue katika ndoa au katika mahusiano, sisi tuliopo pembeni mashemeji ndo tunaonekanaga kama masnichi, wachawi, wanafiki. Sasa mimi naweza nikakufanyia hilo jambo lako, lakini baadaye mtakapokuja kupatana, wewe lazima utakuja kumwambia bwana, hivyo unajua liniambia nani fulani, kwa mimi hicho kitu labda tuseme sijui nitakuwa nimekishindwa, siwezi kufanya kazi hiyo.
Oh. Amna mshikaji wangu. Mimi nakuagiza hili Mimi nishangaika sana. Sio kwamba umfuatilie kila anapotoa mguu na wewe uweke mguu wako. Pale utakapomuona kapita, basi ujaribu kumfuatilia.
Sasa sikiliza. Mimi swala la kusema kwamba eti kaingia huku niende nimfuatilie, kaenda huku niende nimfuatilie, hapana, hilo sitoweza. Ila ikitokea katika mizunguko yangu nimefanikiwa kumuona yupo na huyo bwana na nimthibitisha, kweli hapo kinyonge sisi nikaacha kuja kukuambia mshikaji wangu. Hilo lazima nikufikishie.
Tashukuru.
Labda huo ndio utakuwa msaada wangu mkubwa kwako.
Utakuwa umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Haya maisha sasa hivi sio ya kukaa hivi hivi.
Yaani na unapotaka kufanya kitu sio kujaribu, unasubutu kwa sababu unaposema tunajaribu, watu wengi huwa wanafeli katika kujaribu.
Mtilu, Mtilu baby.
Subiri kidogo. Oh, wow. Mambo.
Safi. Mguu ulikuwa unakuja kwako.
Kwa hiyo mguu ulikuwa unakuja kwangu, ulikuwa unaenda wapi?
Acha vituko vyako bwana. Na mimi nilikuwa nakuja kwako. Unatoka, sijui itakuwaje.
Kweli natoka, si unaona niko na rafiki yangu. Lakini sikawii, dakika kadhaa tunakuwa nimerudi, kuna kitu tunafanya mara moja.
Basi sawa, ila ukirudi nishtue maana nimekumisi.
Usiwaze wewe tena. Mimi nikirudi tu na kushtua. Sawa?
Sawa.
Okay, baby. Basi baadaye.
Na poa.
Vipi?
Wantilo. Yule si uniambia ni mke wa mtu.
Yule mke wa mtu.
Sasa wakati mnaongea pale kuna mtu alikuwa anachungulia pale. Wewe mumeo unamjua?
Mimi simjui. Unataka kusema kuna mtu alikuwa anachungulia?
Sasa nahisi yule ni mumewe.
Sasa kama mke wa mtu yule kajipendekeza, si tunachapa.
Oya, mke wa mtu yule. Alafu tambua kabisa kuna mafuta.
Mafuta tena. Lakini achana naye. Unaona mume mwenyewe muoga. Kama angekuwa mume sio muoga singejitokeza pale.
Sawa baba, twende.
Ehe. Safari ya wapi tena? Maana naona kushakucha.
Nilikuwa natoka mara moja, sasa hivi narudi, lakini sichelewi kurudi.
Unatoka umemwaga nani?
Naye mume wangu umezidi. Hata nikienda chooni nikuage.
Kwa ulivyovaa hivyo unaenda chooni.
Sawa, maswali mengi. Wewe si nisubiri hapa sasa hivi narudi.
Mumeo nisharudi. Haya ndani. Ingia ndani haraka.
Wanaume wengine wanagubu kama Doto Magari.
Shida?
Shu. Ni mara kadhaa huwa nakuja hapa kukuomba radhi, lakini hutaki kunielewa. Hivi unataka nifanye kitu gani ili uweze kunisamehe?
Nenda kamlete mwanangu. Ukimleta mwanangu nitakusamehe. Tofauti na hapo hakuna msamaha.
Unadhani karne hii huyo mtoto nitamtolea wapi?
Hiyo mimi sio juu yangu. Nenda kamtafute mwanangu. Yaani kama hujamleta mwanangu hapa hakuna msamaha.
Shu, wewe unayajua ya hapa, wenzako wanayajua ya huku.
Sasa tutaonyeshana.
Hunitishi.
Dada, vipi? Mbona nasikia makelele hapa nje? Kwani kuna nini?
Ah. Unataka kujua mdogo wangu? Usijali. Ukikua utaelewa kila kitu. Hii ndio dunia.
Nani kwa mazingira na vitu ulivyonielezea hatuwezi tukaenda hivi pale, tuko tumeenda kitoto.
Kitoto vipi yani?
Nilikuwa nafikiri tupitie gengeni kwanza.
Gengeni. Haya, huko gengeni vipi tena?
Wewe tupitie gengeni afu then baada ya kutoka gengeni tutaenda kule.
Haya, sawa.
Karibuni sana.
Asante.
Dada, huyu ndo mchumbangu ambaye niliyekuwa nakwambia.
Naona kuna kikao, alafu mimi sina taarifa, hata kiti changu hamjaniwekea.
Yaani
Hivyo vichawi unawatoa wapi?
dada, mimi mchumbangu sio kichaa dada, nikwambie mara ngapi? Sio kichaa. Alafu mimi hiyo tabia yako kila siku unakaa unaniambia kwamba mchumbangu kichaa na mchumba kichaa na mchumba kichaa, sitaki na nimeshaichoka hiyo tabia. Sitaki tu mimi mchumbangu kichaa, mimi mchumba kichaa mimi wa nini?
Mimi ndio shuu. Walikuwa hawanijui eh? Yaani hawa ni mpaka nitawaonyesha mpaka wanielewe.
Kwa mwanangu kukimbia kote huko kama kasongo, kwa nataka uniache nife mwenyewe.
Mwanangu umezingua sana. Umeona sasa umekuja na mbinu zako hata hazieleweki yani. Kilichotutokea nini?
Wewe utakuwa una ndimu wewe.
Ndimu hii hapa ninayo, hii hapa, hii hapa.
Sawa. Basi utakuwa hujageuza boxer.
Yaani mimi najua kabisa tuna jambo nishindwe kugeuza. Hii boxer unaona imevaliwa sawa hii? Mpaka boxer nimebadilisha. Yaani nimegeuza nje ndani, haya ambacho sijafanya nini?
Sasa imekuwaje?
Umesikia? Tatizo wewe. Umeniletea mbinu zako za mazingaombwe, unaenda kupeleka kwenye uchawi. Tutakuja kuuana.
Hata hivi tumeponyoka. Tulikuwa tushajaa kwenye mfumo.
Shem.
Shemeji huyo.
Shemu wake. Mambo.
Poa.
Alafu shemu unanifuatilia eh?
Ah, kumi hata sikufuatilii mimi kwa naenda zangu ndege.
Unawinda ndege? Manati yako wapi?
Mungu wangu. Manati nitakuwa sijui nimepoteza.
Ah. Alafu shemu ishakujua wewe unanitaka.
Aka, mimi hata sikutaki, mimi hata sikutaki, hapana bwana.
Ah.
Sema mimi usinishike hivyo, ukinishika hivyo mimi.
Unanitaka bwana. Huyu naye mambo yake kama mtoto.
We.
Wewe subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, njoo.
Nini?
Wewe unakimbiaje mtoto wa kiume?
Kwani mimi nakimbia basi?
Sasa unaogopa nini?
Hamna.
Sasa wewe uko unakimbia nini? Mbona unanikimbia?
Mimi nikukimbia wewe? Hamna, nilikuwa naangalia tu nani.
Kwanza njoo hapa.
Uko juu.
Sogea, unaitwa na mtoto mzuri, sogea.
Hivi kwa ajili gani nakutumia message ujibu? Na kupigia simu hupokei? Kwa nini lakini unanifanyia hivi?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa nini sipokei simu zako, kwa nini sijibu message? Huelewi kabisa ni kwa sababu gani?
Mimi sijui chochote.
Wewe unajizima data au huelewi?
Najizima data kivipi?
Kama unataka nipokee simu zako, ukitaka nijibu message zako, na maswali yangu matatu, ukinijibu basi mimi nawe tutakuwa sawa. Wewe ni mchawi
Eh?
au una ulisi wowote wa bibi yako? Hamna jibu. Nyumbani kwenu pale mna asili asili ya mizimu mizimu, uganga uganga.
Shem, anaongea nini huyu?
Hapana, kwa kweli sifahamu.
Sasa yani ukishindwa kunielewa wewe, huyu atanielewa vipi?
Mbona umebadilika hivyo?
Sio nimebadilika. Nimekwambia ukipata majibu ya maswali niliyokuuliza nitafute. Kama hauna majibu yake basi oya tuondoke.
Dada, kuna kitu mimi nataka nikuulize.
Kitu gani?
Hivi humu ndani kunaendelea nini? Maana kuna vitu vinatokea humu halafu hata sivielewi. Cha kwanza, mpenzi wangu alikuja hapa nyumbani, akatoka mbio, akakimbia. Nikajua labda ana matatizo ya kiakili au la saa ingine mpenzi wangu labda sijui ni mizimu, sijui ana nini. Yaani nikashindwa kuelewa. Nikajiuliza maswali mengi sana na sikupata majibu. Siku ya pili akaja yeye na rafiki yake hapa nyumbani, wakatoka mbio. Sasa kitu nachokijiuliza, mpenzi wangu mimi nilijua amechanganyikiwa, labda matatizo ya kiakili. Je, vipi kuhusu rafiki yake? Au na rafiki yake naye pia ana matatizo ya akili? Lakini jibu hilo haliniingii katika akili yangu. Niambie dada, hapa nyumbani kinaendelea nini?
Hicho kitu umewahi kukiona hata siku moja?
Sijawahi kukiona.
Ehe, kama hujawahi kukiona, mimi sijawahi kukiona, hakuna kitu. Huyo mtu wako atakuwa na shida zake tu. Hapa kuko salama kabisa, hakuna shida yoyote.
Kama hakuna kitu hapa nyumbani, wanachokimbia ni nini?
Kama hujawahi kuona, hata mimi sijawahi kuona. Sasa hicho kitu unachoniambia mimi sijawahi kukiona, nitakwambia vipi nimekiona? Au tusema vipi nakijua wakati sijawahi kukiona wala kukishuhudia? Hakuna.
Wewe ni mkubwa ambaye umetangulia kuliona jua kabla yangu. Labda kuna vitu vinaendelea ambavyo dada yangu kipenzi unavijua, ambavyo mimi mdogo wako sivijui.
Ni vyema dada unieleze na mimi nijue hapa nyumbani kuna tatizo gani na tunalisolve vipi, kuliko dada kukaa kimya hivyo.
Basi ninachokwambia pia naomba unisikilize mimi kwa sababu mimi ndo mkubwa wako, najua mambo mengi. Hiyo mada naomba iishie hapa. Sitaki kuniuliza maswali ambayo nishakupa jibu. Unavyoniuliza tena na tena tena, unataka nikujibu nini? Hakuna kitu. Yaani hapa nyumbani kuko salama kabisa.
Ah, mwanangu basi ni balaa unaambiwa. Alafu sasa mimi kuna kitu nataka unishauri. Hivi kwa wewe ukiangalia ni kwa mtizamo wako, yule Nea na dada yake wanaweza akawa wachawi kweli?
Ah, kwani
Kwa sababu ujue mimi toka nimeanza naye mahusiano, yaani asilimia kubwa nikiwa naye natokewa na vitu ambavyo mimi sivielewi vya ajabu ajabu. Yaani nadhani hata wewe mwenyewe ni shahidi, unakumbuka siku ile tulienda nini kimetutokea. Sasa nashindwa kuelewa yani. Wanaweza akawa wachawi kweli?
siku hizi wachawi sio wazee.
Kwa hiyo unamaanisha wachawi?
Hapana, sijamaanisha kwamba ni wachawi. Lakini kutokana na vitu ambavyo tunaviona na nini, siwezi kusema moja kwa moja ni wachawi, sifahamu. Unaona? Lakini niko nataka nikwambie kitu. Kama unaona haeleweki, unaweza ukaachana naye.
Hapo sasa hujanishauri. Kwa sababu yule mtoto kama kuniroga basi kaniroga. Ni kila nikifikiria kuachana naye nashindwa. Unajua nashindwa? Yaani najitahidi tu kukaa mbali naye, lakini nikijaribu kuachana naye niseme nimpotezee siwezi kabisa.
Kama unampenda basi kaza, kwa maana mtoto wa kiume kaza.
Mambo zenu.
Ah, poa, karibu.
Poa, karibu. Oya, ngoja basi mimi nikuache. Tuna moja au vipi?
Au sio? Haya, poa mwanangu, tutasomana.
Baridi basi.
Poa poa.
Sio, mbona unaondoka mapema hivyo?
Kuna kitu kidogo na naenda kufanya, kwa hiyo usiwaze. Mimi nipo tu shemu.
Ah, ungebaki tu.
Wewe usiwaze.
Nimekukimbiza.
Hapana, hapana.
Haya, sawa.
Sasa. Poa.
Haya, poa mwanangu. Karibu.
Asante. Nimekumisi nikaamua bora leo nije.
Vipi, umepata majibu yangu?
Mimi akijanileta hicho.
Kwa nini?
Nimeshakwambia leo nimekumisi, nimeamua nije. Unaanza tena kuniletea habari za majibu. Mimi sijafuata hicho bwana.
Hivi mimi na wewe kwenye mahusiano tuna muda gani?
Sasa ndo maswali gani ya kuniuliza?
Kwani nimekutukana? Si ni maswali tu nimeuliza jamani. Au vibaya kuuliza?
Tuna miezi 3.
Ah, mitatu eh. Sasa kama tuna miezi mitatu, kwa nini kila nikisema mpenzi wangu nimekumisi unaingilia hivi unatoka hivi? Na sasa hivi ndio umeamua kunifanyia maajabu ajabu yako ili nishindwe kukuomba, si ndio?
Mimi sikukwepi.
Ila shida ni
Shida.
au nipendi?
Afu mimi usiniambie hivyo, unajua unanikela, unanikela.
Sasa nikwambieje? Nisikwambie ukweli?
Nikwambie mara ngapi kwa kwamba mimi nakupenda, yani nakupenda, nakupenda. Sijui hata niongee mara ngapi. Au unataka nitoke nje nipige makelele niwatangazie watu wote kwamba nakupenda?
Haya. Sasa kama kweli unanipenda, kwa nini hutaki kunipa? Yaani una miezi mitatu na mimi, yani hautaki kunipa kwa nini?
Unataka nini?
Kwa hiyo mimi ni mpenzi wako. Haujui ni kitu gani ninachopaswa wewe kunipa mimi?
Bado ikifika muda nitakupa.
Muda gani sasa?
Unajua mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Sijawahi.
Wewe. Wasema hujafanya nini?
Mimi sijawahi, kwa hiyo naogopa.
Wadanganya hao. Vitoto vya 2000 hujawahi nini? Wewe sema tu ndo njia za kunibania bania mimi. Kama hujawahi basi leo ndio itakuwa mara ya kwanza.
Hautoniumiza?
Nini?
Hautoniumiza?
Sasa nikuumize mama, kwani tunaenda kupigana huko? Siwezi aka mimi tena nikuumize.
Kweli?
Kweli. Kwa makubali.
Aya, sawa, haina shida.
Karibu ndani.
Mama.
Nyama wewe. Eti mnavijua vya huku. Ndio hivyo unavyovijua? Chezea vyeupe, vyekundu vitakutia doa. Paka mweusi we. Nyau mkubwa, shenzi.
Twende basi. Mbona shangaa, twende. Chumba gani? Ah, gonge bahasha yako hapo.
Au vipi ese? Eti.
Oya Zuchu, tulia hapa.
Ah, usiniite Zuchu, utanitaje Zuchu?
Wewe unamjua?
Ndio namfahamu.
Ah, sasa unajua unaona raha kubebesha, si ndio? Eh, sasa wewe hapo mzigo wako. Unaona jinsi alivyo hivyo? Nimemlea mimi huyo. Kwa sasa hapo akipata shida yoyote tu mimi na wewe nakula sahani moja. Chumba. Oya, akipata shida huyu nakula naye sahani moja.
Wewe vipi? Yaani wewe kumbe una mimba afu hujaniambia mpaka unakuja anajua kaka yako ndo nini sasa?
Ndo tayari ushajua.
Umeshajua vipi? Ungeniambia mapema mimi hata ningekimbia.
Hivi una akili kweli? Unataka ukimbie mimba yako?
Sio nataka kukimbia mimba yangu. Ile yenyewe Yesu unaiona hii. Alafu eti na nini tunakuja na nini kule wewe bado nani ile na ah.
Hali gani? Ndo tayari ushatimba na mimi hapa siondoke.
Sio kweli. Yaani sio kwa hivyo unavyosema. Ndio nini sasa? Wewe unaona mvua zote hizi.
Ndo siondoke.
Hebu subiri basi. Inabidi sasa maisha gani? Hali yenyewe ngumu, mvua zinanyesha kila siku afu eti mtu anakuja na tumbo. Tutaishije sasa hapa ndani? Au mimi nikuache? Ila kumwacha dharau.
Aguba! Aguba! Nataka nikuagize. Maana ninaona kuna mtu ananipima uwezo wangu na mimi siwezi nikakubali hilo swala. Naomba ukaniletee nywele zake za utosini. Nataka nimrekebishe, anijue mimi ni nani.
Maneno yako ni sheria.
Vipi?
Salama.
Da, yale maagizo bwana ulionipa bwana, mimi hata sijui nimekosea wapi mtaalamu.
Ndio.
Maana ile sehemu nimeenda wakati nachimba naweka ile dawa,
Ndio.
ghafla nimeguswa kwenye bega.
Kwa hiyo uligeuka.
Niligeuka nyuma.
Sasa katika maelekezo mimi nilikwambia ugeuke.
Ha? Kumbe pale unaniambia
Ushakosea masharti.
kwa nitakuwa nimekosea masharti.
Umeshaharibu masharti.
Kwa hiyo unanisaidiaje?
Hapo sina cha kukusaidia tena, maana ndio ushaharibu masharti. Hello?
Nakusikia.
Ndio.
Kwa hiyo sasa unanisaidiaje na mimi niliangalia nyuma nishakosea masharti.
Anataka kucheza na mimi? Sasa ngoja nimnyoshe, anijue mimi ni nani. Eti mimi ninayajua ya huku, eh? Kama unayajua huko, mimi nayajua huku. Sasa huyu paka nataka nimnyoshe, paka nimgeuze, aone dunia iko chini, nyingine iko juu, atanitambua. Unataka kucheza na mimi wewe? Unajua kitofu changu kimezikwa wapi?
Hujanijua. Yaani wewe nitakuchezea mpaka utawahadisia watu, mshenzi we.
Wa sisteri. Sisteri. Hapo vipi nakuaje?
Poa.
Mbona umelegea hivyo nini? Basha yako yupo?
Hayupo.
Katoka, mbona umelegea nini? Anakuzingatia kwanza?
Mimi naona ananichosha tu, njaa inaniuma.
Njaa inakuuma kivipi? Kwani hajakuachia hela kula au chakula mjapika huko?
Ameondoka, amesema mfukoni mwake haelewi.
Haelewi kivipi? Ila sikia. Usijali. Yule machimbo yake yote mimi nayafahamu. Ila ngoja hapa ni cheki. Maana kitu hapa. Ila usijali, ile tazama mara mbili. Shika, jizingatie kula nini? Mimi nitamtafuta. Yule inazama mara mbili. Anakuachaje ujala? Sasa mida.
Ah. Hey. Tayari jini kisilani. Eh, halo. Wewe tena. Kwani wewe mwanamke unataka roho yangu au unataka nini? Hicho unachotaka kuongea wewe ni kipi ambacho mimi na wewe tushai kukaa tukamaliza mazungumzo? Ah, nisikilize. Yaani mimi sitaki kukuona wewe wala sura yako. Kwa sababu mimi nikikaa na wewe najionea mauzauza tu. Kama una cha kuniambia wewe niambie kwenye simu tumalize. Haya, sio lazima mpaka uonane na mimi. Ah. Wataka kuonana na mimi? Basi sawa, wewe njoo. Wewe njoo, lakini kaa ukijua leo. Ah, leo mimi nimejipanga. Yaani uje wewe, aje yule kibwengo. Ah. Mbona leo lazima nile kuku? Yaani iwe kuku broiler au kukuweka. Nakwambiaje leo umeatimba.
Ah? Naona umejipanga mwenyewe.
Wewe unaonaje?
Kwa hiyo unataka kula kibwengo na mwenye kibwengo wake, sio?
Ah, wewe dada umezidi shobo. Wewe aliyekuita nani? Nani kakuita?
Hicho unachojivunia nataka nikitoe.
Wewe. Asa ndo nini hivi? Ah bwana, nirudishie basi afu ujue mimi nitakupiga na indo. Asa uliona wapi mtu akaishi hivi? Nirudishie basi mazaga yangu.
Hizo kelele unazonipigia nitakulefutisha group. Unachowafanyia wenzako na wewe utafanyiwa. Uone kama raha.
Asa kwani ndo makubaliano yetu mimi na wewe? Asa wewe dada jini, mbona unakuwa hivyo? Asa mimi mwenzio nataka niishije hivi? Nirudishie mazaga yangu we naye.
Na ukiendelea utaona upande wangu wa pili.
Hey. Kumbe ni dada yake. Ah, nilikuwepo. Yaani watu mna roho mbaya. Mimi kwa hiyo.
Ah, shemeji. Vipi sasa? Wewe nakusalimia alafu unalinga.
Kwani kupangiliaje?
Kuhusu nini?
Kusisteri wangu.
Kwani na maana wewe umeona kakosa nini?
Nilikuwa mimi namlisha, namvisha, namfanya kila kitu.
Mimi nenda pale nini namkuta sister kalegea, namuuliza vipi to ametoka aelee mfukoni. Ule mfukoni.
We mwanaume, we vitu vingine wewe mwenyewe unaelewa.
Sasikia. Tulia.
We vipi, mimi shemeji yako unajua.
Nakwambia tulia.
Sasa unachukua nini? Sasa wewe unaenda nao wapi?
Nakwambia tulia.
Unatuliaje unachukua nini?
Kule nimetoka kumzingatia sister mimi mwenyewe kama nimemuoa mimi. Wewe unajua kujaza? Sasa ngoja sasa mimi nikuoneshe sasa wanaume tunavyofanya. Sio sema wanaume, ngoja nikuoneshe ki wanaume za kibampani. Alafu nasikia nikija kikuta siku nyingine vyovyote vile yani. Oya. Tutasomana yani. Alafu nimesahau bwana. Lete viatu.
Sasa hivi vya kwako, wewe vya kwako.
Oya, tulia, nimekwambia tula. Oya.
Hebu acha basi hiyo.
Tula. Nitakuchoma choma masigara mimi. Tulia nimekwambia. Zingatie sister wangu, sawa? Nilikuwa namzingatia mimi. Oya balia. Utaona wabaya.
Maisha gani sasa tunaoishi? Yaani unakutana mitaani unashindwa kuniheshimu kwa mimi shemeji yako. Kazi ya nani?
Sawa sawa, na nipo nakuja. Wewe usiwaze. Sawa, mi umevyoniambia nimekuelewa. Nikifika maeneo hayo mimi nitaulizia. Wewe si umeniambia maarufu unajulikana. Wewe usiwaze baby. Ndio nipo njiani saa hizi nakuja. Wewe tena. Poa. Baza, samani.
Bila samani.
Sijui utakuwa ni mwenyeji mitaa hii.
Maeneo haya mimi ni mwenyeji.
Sasa kuna mdada namuulizia. Ni mnene mnene hivi kidogo. Afu sio mrefu sana. Ni mweupe kama utakuwa unamfahamu mitaa hii.
Sasa mtaani hapa wasichana design hiyo ni wengi. Ni vizuri ungemtaja jina.
Jina yake anaitwa Leisha.
Leisha. Huyo ni jirani yangu.
Ni jirani yako. Basi kumbe itakuwa ni vizuri, itakuwa nimepata mtu ambaye anaweza kanielekeza. Ni sehemu gani?
Sawa. Ni hapo nyuma tu. Ila kabla sijakupeleka. Hakuna matatizo yote maana dunia imebadilika siku hizi.
Hamna ubaya baza. Ni kwamba tu yule pale ni si unajua yule ni mtu wangu, umeona? Sasa ana mimba, umeona? Sasa ile pale mimba ananiambia kwamba eti mimba inataka kuniona kweli. Hivi mimba inaweza kumuona mtu kweli? Umeona? Kwa hiyo ndo hivyo. Vipi kwani eh? Umesema unapajua?
Umesema anaitwa nani?
Leisha.
Leisha. Amna. Anakaa nyuma hapo.
Eti kama unaweza ukanipeleka basi tu.
Umesema na?
Ni mjamzito anataka mimba inione. Si unajua tena wanawake.
Basi sawa. Naweza nikakupeleka.
Eti yaani mwanamke kabisa anakuwaje? Sasa baza vipi, mbona umesimama? Twende unipeleke, ananisubiria.
Kwa hiyo ndio bingwa kutembea na wake za watu.
Ndo nini tena?
Ega umeua.
Sio mimi.
Ega umeua.
Subiri.
Sinaga urafiki kwenye mambo ya mauaji.
Kalugwe! Kalugwe! Mama, Kalugwe!
Wewe unataka kuniua na mimi nilipoteza ushahidi? Ah, niwe sasa.
Sina nia kukuua mshikaji wangu. Mimi nataka nikueleze kuhusu yule jamaa. Yule ndo mtu ambaye anatembea na mke wangu. Tena alikuwa anajigamba mbele yangu kuwa mke wangu ana ujauzito wake, aliyakuwa mimi sijui. Mke anauma Kalugwe. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba unisaidie Kalugwe. Twende ukanisaidie tuitoe ile maiti pale ili tutoe ushahidi Kalugwe rafiki yangu, kabla hajafika watu wa usalama.
Sikiliza. Mimi siwezi kwenda pale kwenda kukusaidia kwa sababu unajua pale askari wakinikuta na mimi tayari pia nishaonekana mtuhumiwa wa pili na mimi nimeshiriki katika kumuua yule mtu.
Hamna, nisaidie mara moja tu, mara ya mwisho.
Sikiliza. Mimi naenda pale kukusaidia. Hii ni mara ya mwisho.
Sawa.
Tukimaliza pale usinijue na mimi nisikujue.
Sawa, nitashukuru.
Twende.
Fatuma. Fatuma.
Be.
Kuja mwe. Wewe na kakako mna mpango gani? Maana sio hivyo alivyonifanyia kaka yako. Nimekutana naye huko, yani kanipiga sachi kali, yani nyie mna mpango gani sasa wewe kati ya wewe na kaka yako? Hela zake za sigara anazichukulia kwangu. Ndio nini sasa? Ndio mlivyofundishwa kwenu?
Sasa hapo kosa lake nini? Ametimiza majukumu yake ambayo umeshindwa kuyatimiza.
Wewe majukumu gani ambayo mimi nimeshindwa kuyatimiza? Wewe si uko hapo, wewe una muda gani tangu kaka yako alivyokuleta? Au amekuleta kwa mpango ni? Mimi bana, mimi hapa nilipo mimi nishawachoka. Wewe kaka yako na wewe hicho huyo mtoto uliokuwa naye. Nimewachoka. Kuna mambo haya mawili. Uondoke wewe, niondoke mimi. Yaani anatafuta hela za sigara anazitafutia mfukoni kwangu.
Amelipiza ile yake ambayo ameniachia.
Wewe huyo kakako wewe kuachia shilingi ngapi?
2000.
Sasa 2000 ndio achukue hela zote zilizokuwa mfukoni kwangu. Kwani si angeniambia tu oh shemu, sijui mimi nimetoa 2000 pale na pia ni sawa kwa sababu wewe ni ndugu yake. Sasa ndo anachukua hela zote.
Baba, mimi hayanihusu. Kapambana na mwanamume mwenzio.
Maisha gani haya? Huu nyanye ndo huu. Tumekutana tu mtaani huko anakuja yeye. Anashindwa kuelewa kwamba mimi ni shemeji yake, mimi nalea dada yake hapa, tena dada yake mwenyewe ana kubaba. Ila haina noma, nitakutana naye.
Karibu.
Asante dada, shikamoo.
Karibu sana. Jamani, vipi huko mama mdogo wangu anaendeleaje? Maana alikuwa akishikwa na ile presha yake watu wote roho juu.
Kwa sasa tuseme alhamdulillah, anaendelea vizuri kupoa.
Kama yuko vizuri jambo la kumshukuru Mungu, maana maradhi haya
Maana sipati picha. Yaani kaja kaponywa na kidawa kidogo tu.
ndio inavyokuwa. Yaani mtu anaweza kaumwa sana ni mpaka siku dawa inayomtibisha mwenyewe ukimwambia kuelekeze hajui.
Ila pazuri nimepapenda, pametulia.
Eti. Karibu sana.
Asante. Lakini dada, nilijua nitamkuta Nia, maana simuoni.
Yeah. Nia bwana hapa ameondoka, nimwambie ende kwanza kijijini, maana mji kauingia vibaya. Huyu mtoto wa kike anakuambia kabadilika, Nia sio yule unayemjua wewe. Kwa hiyo nimemwambia ende kwanza huko akatulia, kile kimkasa atarudi tu, hapa ni nyumbani, hamna neno.
Sawa, sio vibaya.
Why?
Ile maiti nimeiacha hapa.
Kama nilivyokuambia, usikute tayari askari washakuja wakachukua maiti yao hapa mtaani, wameshaweka macho kodo kibao tu.
Kwa hiyo unanisaidiaje sasa rafiki yangu?
Kione hiki, yaani ushaona tena unaanza kuniomba msaada mimi?
Hamna, nisaidie.
Mimi sina msaada na wewe. Yaani hapo usikute tayari mtaani polisi wameshaweka machokodo kibao muda wote tu wanafika hapa. Sina msaada na wewe. Kwanza sasa hivi fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Jikatae kabisa, yani sikuwemo, usinishirikishe katika mambo yako. Mimi sitaki, sina msaada na wewe tena ndugu yangu.
Nisaidie rafiki yangu.
Mchezo unaanza sasa hivi tu, mchezo unaanza.
Ndugu yangu.
Hivi unajua tangu lile tukio limetokea mwenzako sina amani kabisa. Yaani kila nikikaa nahisi kama ile tukio nimelifanya mimi.
Yaani wewe una raha. Mimi mwenye tukio ndo sina amani kabisa. Muda wote mimi nahisi kama natafutwa.
Sasa wewe kilikusibu nini mpaka ukafikia hatua kumuua yule bwana?
Huu mdomo ndo unakupa jeuri ya kuongea eh? Yaani wewe unataka kushindana na mimi alafu unaongea ongea ovyo. Ongea.
Kilichonisibu.
Ah, jamani, nacheka kama mjinga. Haya, ongea. Haya, cheka.
Utani. Mimi naongea vitu vya serious ujue, alafu wewe unaweka utani. Kweli nimeamini damu ya mtu haiendi bure. Wewe ilishaanza kukutafuna.
Eti ninazijua za huku, wewe unazijua za huku. Eti mimi nazijua za hapa. Pumbavu sana. Unataka kushindana na mimi? Jamani, mbona mnaangalia na watu wa kushindana nao. Unaletea kabisa letea mdomo mdomo mimi wewe.
Sasa kama ndio mdogo wake anaona sijui mdogo wake sijui mdogo wake. Yaani kunifanyia hivi mimi mtoto wa mwenzio. Mimi vitu vingine hivi. Afadhali nimekuona udugu. Shoga yangu. Hivi unajua binadamu si watu wazuri. Unalijua hilo?
Tayari washachafua blandi. Haya, we sauti ya kike umeanza kuongea lini?
Washachafua blandi nini? Ndio binadamu hao. Hivi kweli ukiniangalia mimi wa kuongea vidole juu? Kweli? Kweli.
Kwanza kaza. Unajua mimi uvumilivu utanishinda ujue.
Sasa utakushinda vipi?
Nitakuomba.
Utakushinda vipi?
Nitakuomba.
Sasa uvumilivu utakushinda vipi? Hivi ninavyokuambia wenzio kwanza walinitoa mazaga. Yaani nilivyolalamika sana wamenirudishia mazaga afu ndo wananifanyia hivi. Hivi kweli mimi mtoto wa mwanaume mwenzio kuongea hivi kweli vidole juu? Yaani binadamu sio watu wazuri.
Unasikia? Kaza baba, kaza. Wewe unaongea unafanya hivi, unaongea unafanya hivi, unataka mimi nikufanyaje? Mimi rafiki yako ndio, ila nitashindwa uvumilivu.
Ha?
Nitakuweka.
Hey!
Oya babu, mbona sikuelewi pigo zako? Hebu fanya kweli basi, mimi pigo za kukaa ndani kama mke mimi siziwezi. Wewe mwenyewe pigo zangu unazielewa.
Yule jamaa ndio kafanya mchongo sasa hivi simpati kabisa yani. Sasa namtafuta mtu mwingine tupige naye mchongo. Siku mbili hizi hizi nikimpata tu mambo yote yanaisha.
Mimba haina siri, asije akashtuka mambo akawa mengi.
Usijali inaisha kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Sasa tusomane.
Haina noma.
Ehe. Leo ndo leo. Maana ulikuwa unatamba sana mtaani kwako. Asa leo umeyakanyaga kwenye mtaa wangu. Nataka nikuonyeshe wanaume wangu.
We mchumba tu. Unataka kushindana mimi wewe? Utaniweza? Nataka nikufanye kitu ulimwengu mzima utashangaa. Wewe unaleta mchezo na mimi wewe? Unanichezea mimi kumbe wewe hunijui. Hey, yani nitakufanya kitu kibaya wewe. Hunijui kabila langu. Hujui nimetokea wapi wala hujui kitovu changu kimezikwa wapi. Usicheze na mimi wewe. Yaani mtoto mdogo kama unanichezea mimi? Hey, potea.
Ah. Oya. Oya. Oya bro. Oya. Oya bro. Oya. Una degedege? Oya, mwezi mchanga nini? Kwani vipi una degedege?
Oh.
Mwezi mchanga nini? Oya.
Kayayuka. Yayu. Kwa babu. Haya mambo tumeyafanya kitambo afu tukaachana nayo. Tafuta kazi ya kufanya, utakuja kuchoma moto.
Mbona kwenye kidila ananifahamu. Oya. Tulia kwanza. Mimi kuna mission nataka nikupe.
Kwa mwanangu umeshindwa kunibia, sasa unataka kunitapeli.
Sio nakutapeli baharia, mimi nakwambia kweli kuna deal nene nataka nikupe.
Ah?
Piki unatoboa kimaisha.
Basi fresh, iwe dili dili kweli.
Deal kweli. Fresh.
Njoo njoo. Nini kaka, nilokutana nayo yanatosha. Yaani huwezi amini kakaangu. Yule mwanamke kakaangu ni mchawi bwana. Leo nimekutana naye bwana. Kila kiufinya mdoli naumia mimi. Kila kiufinya mdoli kakaangu naumia mimi. Inabidi tufanye mpango turudi tena kwa yule mganga kakaangu.
Bwana, acha stori zako za uongo. Yule mtu ulioniambia kwamba umemuua, leo nimeonana naye.
Umeonana naye?
Eh.
Ah, yule basi ndo atakuwa na mke wangu.
Mke wako?
Maana toka siku ile mke wangu nilipokupa taarifa kwamba mpenzi wangu ni mjamzito, katoweka mpaka leo nyumbani. Yaani huyu jamaa nitakula naye sahani moja.
Wewe utakula naye sahani moja kivipi? Utakuja kufata na mizimu.
Mizimu wapi kaka? Huyu ndo na mke wangu.
Haya. Basi utajua mwenyewe.
Fatuma. Wewe vipi mbona tunakimbizana kule kote tunakuja shida nini sasa?
Wewe hujui tu. Unaona yule mtu nilimkimbia kule ni kaka yangu. Baada ya yule aliyenileta hapa anafuata yeye.
Sasa kaka wewe unamuogopa?
Wewe hujui tu. Yule ni mkorofi kuliko hata yule mwingine.
Wewe unamuogopaje ndugu yako? Ndugu yako unamuogopa kabisa na unamkimbia.
Shida mimi ni mwanafunzi na akijua nina mimba, shughuli ni pevu.
Wewe ulikuwa mwanafunzi?
Ulikuwa hujui?
Ulikuwa unasomea nimemkwa au mwanafunzi wa elimu gani?
Form 2.
Wewe ulikuwa unasoma form 2 wewe? Haya, tunaenda kliniki au unabaki?
Mimi siendi tena.
Ndio ulivyoamua.
Ndio.
Haya, wewe na kaka yako si ndio mlivyoamua hiyo? Mtajua wenyewe sasa, mtaendelea kukimbiana. Wewe yule kama wewe unamkimbia, yule mwingine akija naye si ndio atakuwa anakuja kwa ajili ya kulia shida kupata hela za sigara. Wewe utajua mwenyewe. Kama wewe hauendi, mimi nakuacha. Niache tu mimi nikafanya mishemishe zangu kwa nihangaike na dunia yangu, nijue mwenyewe ninafanyaje. Sawa?
Yaani wewe hujui tu. Hapa nilipo nimejaa na wasiwasi. Wewe unachukulia tu vitu rahisi rahisi.
Yaani kama ulivyosikia ndugu yangu, na uwezi amini, yule mdada ni wa moto. Umemsikia mwenyewe mganga pale. Yaani ananiendesha, sina raha.
Ujue mwanzo mimi nilikuwa sikuamini kabisa.
Ndio hivyo yani. Sasa ndugu yangu, mimi nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja. Unisaidie kuniibia yule mdoli. Maana ananisumbua.
Sasa hiyo mbona kazi rahisi? Hiyo mimi na wewe tunatoka hapa mguu kwa mguu mpaka pale. Tunafika tunaiba ule mdoli, kazi imeisha.
Kuiba tena? Yule dada ni wa moto. Kwa kuiba sio kazi rahisi.
Sasa sikiliza, usiwe kama mtoto na wewe bwana. Hapa nadhani wewe ni mtoto wa kiume, hela unayo. Tunaweza tukatoa hata hela, watu hata mdogo wake au jirani yake, mtu yoyote wa karibu anaweza akatuibia akatuletea.
Sasa nisikilize. Inabidi tu nisaidie ili niweze kuupata tu ule mdoli. Maana ananisumbua. Napata tabu ndugu yako. Na mimi siwezi kwenda pale. Ila nakuomba wewe ndugu yangu nisaidie ili mradi wewe ukifika pale wewe hakujui. Mimi ananijua. Maana dada yuko moto na ni wa moto.
Basi sawa. Hiyo kazi mimi nitaifanya, niachie mimi.
Sawa.
Mimi nipo kwa ajili yako. Hiyo ni kazi ndogo tu kwangu. Mimi nitaenda pale, nitafanya kila ninachokiweza, nitahakikisha kama ni ndugu yake au jirani yake au mimi mwenyewe mpaka huo mdoli unapatikana.
Sawa.
Nadhani kwa hilo litakuwa limeisha.
Sawa.
Aya kaka, naomba changu niondoke.
We dada, chako kipi?
Changu kipi hujui au?
Sikiliza. Wewe ndo unatakiwa unipe changu. Nimekutoa kule, nimekuleta mpaka hapa. Sasa wewe ndo unatakiwa unipe.
Unanidai nini? Naomba 30,000 yangu niondoke kaka.
Sikiliza nikwambie, mimi nimekuleta mpaka hapa. Wewe ndo unatakiwa unipe mimi hela yangu.
Sina desturi ya kukopwa na sijawahi kukopwa. Upo? Naomba hela yangu niondoke. Tumetoka huko tumeelewana vizuri, tumefika hapa unanigeuka. Naomba pesa yangu niondoke.
Sikiliza nikwambie, kama umezoea kuwatapeli hao hao, sio mimi.
Mimi na wewe tulivyotoka kule tumekubaliana shilingi ngapi?
Nishakwambia
30,000. Naomba hela yangu niondoke we kaka.
wewe ndo unatakiwa unipe hela yangu.
Naomba hela yangu niondoke.
Sikiliza.
Naomba hela yangu niondoke.